Tumbo.
Ile eneo ni udogo sana ile sita, lakini na mambo mengi pale.
Sana sana.
Kipa kama huko sawa sawa, tuonekana chizi.
3-0. Gift Choni.
Wamekubali, wamekubali. Nilisema kuna kitu nakiita time elapse kwenye football, ni wakati gani inabidi nifanye nini? Ndio kitu ambacho Simba leo wamezidiwa, wamekuwa outclassed kabisa. Wenzao walikuwa wanajua sasa tulinde, sasa tumeshambuliwa sana na sisi tuwashtukize ili tupunguze haya mashambulizi, sasa tufanye shambulizi la nguvu. Ndio kitu ambacho walikuwa wanakifanya, wakiwaacha Simba wamiliki kabumbu, wamiliki mpira kwa muda mrefu, wao wakiunyaka transition ya dakika 0 wameshafika eneo la hatari. 1v1 nilisema ni wabaya, nilizungumza mapema kabisa, na unaona ilikuwa ni 1v1 dhidi ya Onyango, wanapata mkwaju wa penalty ambao unawazawadia. Wamepiga penalty 4 kabla ya hii ya tano, zote zimezama kambani. Hapo nikizungumza kwenye ligi yao ya Pro Batola ambao wanashika nafasi ya 4 pia.
Kwa usajili timu hii haina matumaini yote. Simba inabidi wafanye waingie tena kabatini.
Tulikuwa tunawaona kwenye ligi kuu tukawa tunasema kwamba lakini kwenye mashindano haya kuna namna walivyo, kuna namna wanacheza, lakini tumeona yale waliotoka nayo kule wamekuja wakaya install hapa, hawajaja na jipya. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa wanahitaji kufanya, sio kiwanjani tu, kuanzia kwenye uongozi.
3-0. Gonga moja refu kule.